Ratiba ya vikao vyetu inaendelea. Leo tuna baraza kuu ambalo ajenda zake mmezisikia, lakini kikubwa linaandaa mkutano mkuu wa kesho. Kwa ndio maana sasa tumefanya ni kikao cha ndani ili waweze kuandaa ajenda za kuwasilisha kwenye mkutano mkuu kesho. Na kesho ratiba yetu itaanza saa 5 kamili asubuhi. Ndio tunategemea mkutano mkuu uanze. Na mkutano huo kesho tunategemea vyombo vya habari viko ambavyo vimeahidi vitarusha live. Kesho mkutano wote utakuwa mubashara kuanzia ajenda ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo wale ambao mnajiandaa kurusha live kesho mnakaribishwa. Tuna wageni mbalimbali ambao watashiriki nasi. Wapo mabalozi wa nchi mbalimbali, wako wageni kutoka nje ya nchi, viongozi wa kisiasa, wako wageni kutoka mashirika na taasisi nyingine ndani ya nchi, watakuwepo kesho. Tuna zaidi ya wageni 50 wa aina tofauti tofauti. Lakini ratiba yetu kesho itakuwa na ratiba ya uchaguzi wa mwenyekiti wa chama taifa, makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar. Wajumbe wa kamati kuu watachaguliwa na baraza kuu la tarehe 22 kesho kutwa, ambalo pia litaidhinisha katibu mkuu wa chama, manaibu katibu mkuu wa chama, yani naibu bara na naibu Zanzibar, na ndilo litakalochagua wajumbe 8 wa kamati kuu ya chama chetu. Kwa hiyo ndo mtiririko wa matukio, na tunategemea kesho tutamaliza uchaguzi, tutapata mwenyekiti ambaye ataendelea na vikao vya kesho kutwa. Labda nakaribisha maswali. Hakuna mjumbe aliyekatwa wa baraza kuu. Wako wajumbe ambao wanaendelea kuwasili, wengine wanaendelea kujisajili. Hata tukiwa hapa wako watu wamefika. Kwa hiyo kwa sababu akidi katibu mkuu alipelekewa kabla, wengine wanaendelea kuja. Kuna ambao kwa mfano mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa kichama wa Ilala, bahati mbaya sana jana amepata msiba unaomhusu kabisa. Sasa mjumbe kama huyo huwezi ukataka aje wakati ana msiba nyumbani kwake. Kwa hiyo kuna ambao wana changamoto za kibinadamu ndio ambao hawajafika, lakini hatujapewa taarifa ya changamoto nyingine yoyote. Lakini swala la kwamba waliokatwa na kamati kuu jana, hiyo ajenda itapelekwa kwenye baraza kuu la kesho kutwa, kwa sababu ndio lilo litakalo kufanya uchaguzi, na wataelezwa vigezo vilivyotumika, sifa kwa mujibu wa katiba yetu. Kanuni zetu zinaweka utaratibu wa kuchuja wagombea. Walikuwa jumla ya wagombea 46. Nafasi zinazogombewa ni 8. Na hizo nafasi zimegawanyika mafungu 5. Kuna wajumbe wa kamati kuu kundi la wanaume wanahitajika 3. Wajumbe wa kamati kuu kundi la wanawake wanahitajika 3. Kuna kundi la watu wenye ulemavu anahitajika mmoja. Wagombea walikuwa 8 na nafasi ni moja. Alafu kuna kundi la wanaume Zanzibar nafasi moja na wanawake Zanzibar nafasi moja. Sasa kamati kuu ilitumia mamlaka yake ya kuchuja, kwa sababu ndio mamlaka ya kamati kuu kwa mujibu wa katiba yetu, na sifa zilizotumika ziko kwenye kanuni ya 7.5. 751, uzoefu katika uongozi wa kisiasa, uadilifu wa muombaji katika uongozi wa nyuma kisiasa, uwezo na ujuzi wa kuwezesha kuwa na ubunifu, uwezo wa kushirikisha na kushirikiana na wengine, ufahamu na uelewa wake kuhusu madhumuni, itikadi na falsafa ya chama, uelewa na ufahamu wake kuhusu maadili na sifa za uongozi. Muombaji yeyote anatakiwa awe mwanachama wa msingi au tawi la chama anakotoka, ajue kusoma na kuandika. Ndio msahafu uliotumiwa na kamati kuu.
Wagombea wote 46 waliitwa mbele ya kamati kuu. Hakuna, kamati kuu iliweka utaratibu kwamba haitauliza mtu yeyote swali, watamsikiliza alafu watafanya uteuzi baadaye. Kwa hiyo wote waliingia 46 wakasikilizwa na kamati kuu, hatimaye kamati kuu ikafanya uteuzi. Na kama tulivyosema nafasi ni 8 tu, watu wako 46, na kamati kuu ilikuwa kikao cha kuchuja. Sasa huwezi ukachuja alafu usiondoe watu, maana yake hujafanya mchujo. Na hayo mamlaka yako kwenye kanuni ya 7.2.6. Vikao vya kuchuja na kuteua wagombea vitakuwa ni vile vya kamati ya utendaji za ngazi zinazohusika pamoja na kamati kuu na baraza kuu kwa uongozi wa kanda, kitaifa na mabaraza ya chama. Ndio maana leo mmesikia kuna ajenda hapa ya baraza kuu kuthibitisha uteuzi wa wagombea wa ngazi ya taifa. Kwa hiyo baraza kuu hili, kamati kuu ilifanya mchujo, lakini mamlaka ya kuteua ni baraza kuu. Kwa hiyo msije mkashangaa pia kwamba tumetangaza wagombea wa uwenyekiti wako wawili, wa makamu bara wako watatu, wa makamu Zanzibar wako wanne. Mamlaka ya kuteua ni baraza kuu. Kwa hiyo baraza kuu linaweza likaamua chochote kwa sababu mamlaka yake yapo kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujapata wagombea rasmi wa nafasi ya mwenyekiti, makamu bara na makamu Zanzibar, kwa sababu wenye mamlaka ni hili baraza kuu lililokaa hapa sasa ndio litakaloteua.
Na
Kwamba kuna wanaolalamika kwa vyovyote vile, hakuna ambaye ataridhika akienguliwa, lakini kamati kuu imetumia mamlaka yake, ni kikao cha kuchuja. Kuwa kiongozi sio sifa pekee, nimewasomea sifa na vigezo kwa mujibu wa kanuni zetu. Lakini vile vile wanaolalamika wataendelea kulalamika tu, kwa sababu kila mtu anataka agombee. Lakini mamlaka ya kamati kuu iko kwa mujibu wa katiba yetu, na mtu huwezi ukaipangia kamati kuu ifanye nini. Wanatafutwa wajumbe wa kamati kuu ya chama. Kamati kuu ni chombo kizito cha chama chetu, kinafanya maamuzi mazito ndani ya chama chetu, kinafanya kazi kubwa ya kuendesha hiki chama. Kwa hiyo wanaotafutwa ni wajumbe wa kamati kuu. Kwa uzito wa kamati kuu, kamati kuu iliona kwamba hao walioteuliwa ndio wenye sifa za kutosheleza, yeyote akichaguliwa anafaa kuwa mjumbe wa kamati kuu. Wanapaswa wakate kwenye baraza kuu. Sasa kama kuna mtu anataka kukata rufaa, sijui, ni wajibu wao sasa kuamua. Lakini kwa hali tuliyofikia, tunalazimishwa na kanuni zetu ili waweze kukata rufaa. Kanuni ya 7.2.8 inasema vikao vya uteuzi vitatakiwa kuwafahamisha wale wote ambao hawatapendekezwa na kufahamishwa sababu za kutopendekezwa kwao. Kwa hiyo kamati kuu itawaandikia rasmi kwa nini hawakupendekezwa, ili watumie hizo sababu. Kama hawataridhika na hizo sababu, ndio waweze kukata rufaa. Kwa hiyo kanuni zinatutaka katibu mkuu awaandikie rasmi. Sasa tumemaliza kikao jana usiku, nadhani mpaka sasa hivi hajaweza kuwaandikia, lakini atawaandikia na kuwajulisha ni kigezo gani kimewafanya wakawa nje ya ulingo kwa mujibu wa kanuni zetu. Ni bahati mbaya kwamba vikao vyetu vimekuwa vya mlolongo, ni vikao vikubwa. Kesho sio uchaguzi wa wajumbe wa kamati kuu. Wajumbe wa kamati kuu ni kesho kutwa tarehe 22. Kesho ni uchaguzi wa mwenyekiti na makamu wenye viti basi. Kwa hiyo wao wanaweza kutumia hiyo nafasi ya kesho kama watataka, lakini kamati kuu ina wajibu wa kuwaeleza. Kwa hiyo wataelezwa.